Naambia ndugu yangu Nuru Okanga, iko mali una iko ula, kama una akili ya Mwenyezi Mungu lazima ukuwe na akili ya masomo. Unaona? Kwa hii dunia kama una akili ya masomo then jaribu Mungu akupea akili ya Mwenyezi Mungu. Na ukikosa akili ya masomo na ukosa akili ya Mwenyezi Mungu unakuwa bure kama matiti ya mwanaume. Matiti ya mwanaume huwezi nyonya wakati ya baridi, iwezi wacha nayo mtoto. So wakubwa hawezi patikana sasa hapa. Okay, mimi kitu ya kwanza wale wanijui, mimi naitwa Calvin Sokoth, ile najulikana sana Gaucho. Jirani ya Cell. Ile kitu imenileta hapa iko message ambayo nilikuwa nataka kusend kwenyu. Kulingana na hizi vitu ambayo imekuwa kila siku hapa, watu wameshikwa. Mimi nimeshikwa pande ile, wakina Kimbikimbi, wakina Songa Songa, Majoni na kila mtu ambaye wabunge. Na juu hii wiki nilikuwa niongee kuanzia Saturday next week, but hii message lazima tu ni send kama bado iko moto kwa mandugu zetu ambayo tuko na hao na umoja wetu, ambayo sisi kama wanabunge inafaa zile tunaona ya kwamba iko kitu mbaya, tunaenda na hiyo line sisi wote, si eti mwingine anaongea hii lugha, mwingine anaongea hii lugha nyingine. Juzi wakati nilishikwa, iko complaint ambayo nilitoa kwa wale wako social media, hata mliona, nikasema ya kwamba hata Jacaranda iko watu wameshikwa, lakini hakuna shughuli ambayo inaendelea. Mimi nikishikwa nilikuwa na communicate na ndugu yangu mjukuu wa bunduki. Nikachukua ule media anaitwa nani, anaitwa sijui nani. Nikitoka kumeet na speaker wa national wa county assembly kutoka nje, nilishikwa nikiongea na yeye na nilikuwa na communicate na Babu Owino. Mimi nataka niweke hii kitu clear ya kwamba hata Babu Owino akiparticipate, Babu ana participate tu kwa roho yake, lakini hii kitu inafaa ikuwe wapi? Huko iko watu wanafaa watushughulikie sana. Na mimi nataka niwaambie wanabunge, Raila Odinga si mtu mbaya. Iko watu ambaye wako close to Raila Odinga ambaye wataki Raila Odinga kuwe president na wataki Raila Odinga apate kitu tunataka. Hawa ndio wanajaribu kushungusha watu. Na the same same people, iko watu bado wanataka kutumia wabunge wengine, wanataka kutumia watu wengine hapa. Na hata nyinyi watu wa media, iko kitu kingine ufai kuweka. Mtu akiongea ujinga juu ya wale wanashikwa, na wewe pia unachukua unaweka kwa media. Hiyo ni content gani? Juu hata nyinyi pia juzi mlishikwa, kamera zenu zikapelekwa. Naambia ndugu yangu Nuru Okanga, iko mali una iko ula, kama una akili ya Mwenyezi Mungu lazima ukuwe na akili ya masomo. Unaona? Kwa hii dunia kama una akili ya masomo then jaribu Mungu akupea akili ya Mwenyezi Mungu. Na ukikosa akili ya masomo na ukosa akili ya Mwenyezi Mungu unakuwa bure kama matiti ya mwanaume. Matiti ya mwanaume huwezi nyonya wakati ya baridi, iwezi wacha nayo mtoto. So mimi nilisikia uchungu jamaa akipiga kamera hapa akisema ya kwamba eti yo watu wakishikwa wafai kulia kwa sababu hiyo kitu sio kazi ya kina Sifuna. Nani alitisha Sifuna pesa yake kutoka kwa mfuko? Nani alitisha Sifuna pesa yake? Mimi nataka niwaambie kwamba iko pesa ambayo ilitengwa na iko watu ambao wako close na Baba Raila Odinga. Kama mimi mwenyewe kitu niliuma, kama mimi mwenyewe nabembeleza kutolewa na ule mtu ajulikane mjukuu wa bunduki atatolewa saa ngapi? Alafu ndugu yangu lazima ajue iko type ya cell. Iko mtu ambayo iko type moja ambayo Okanga hajaifika. Iko mtu ambayo umepelekwa kwa station hapo bado unaletewa maziwa. Unaletewa ugali na uji. Unaweza ona figa ya ama matako ya bibi yako. Then iko mtu ambaye anaringizwa remand. Mali wakina ule kijana anaitwa nani alienda? Nani? Wakina nani walienda huko Dennis? Remand. Sasa wewe ni jirani ya zebra. Wewe uko karibu vai nini? Zebra. Okanga hajai toka kutoka kwa cell akafika kwa remand aone jirani ya zebra. Huko unakula matawi moja na maji yamechemshwa. Alafu mtu ametoka na nini? Mali Deno aliongea na hasira but bali aliblame Babu kwa mali ya yuko. Unaona? Lakini huyu jamaa lazima ajue, najua ya kwamba iko mheshimiwa wengine ambao walimpea ngiri 5 ngiri 10 asend hiyo message hapa. Nyinyi watu wa bunge lazima tusimame na watu wetu. Lazima tusimame na watu wetu kwa sababu kesho mtu atauliwa hapa. Kesho mtu ataumizwa hapa.
Kama ndugu yangu Okanga iko na magodfather wengine ambao wanamnini hapa, then namwambia ndugu yangu, mimi Gaucho nitasimama na watu wa bunge na nitasema ya kwamba lazima tusimame na Raila Odinga, la lazima wale wako close na Raila Odinga lazima wasimame na sisi. Ni kweli si kweli? Kwa sababu kutoka asubuhi mpaka jioni tuna shout na jina ya Raila Odinga, hatushout na jina ya Babu Owino. Na mimi najua wale wanajaribu kutumia watu wengine hapa kuchafua Babu jina ni watu wako na ambition ya governor Nairobi. Nataka niwaambie, Babu akitangaza anataka governor Nairobi, hao watu wengine ni kibaraka, kuna mali wataenda. So wasitumiwe, unaona? Na mimi nasema ya kwamba kama utasimama na mjukuu wa bunduki, kesho sitasimama na Ken. Juu nitalipo niseme eti hiyo kitu ni kisinema. Kama mimi mwenyewe wengine walikuwa wanasema ya kwamba Gaucho amejishika, eti Gaucho amepanga na madisi hayo, uchukuliwe na gari nne plus moja nyuma ya AP na mbele nini ni kama unalinda pesa, alafu mtu amekaa huko na ofisi na kitambu, eti Gaucho anachora na hao watu wanataka sinema. Kama mimi mwenyewe wanasema najishika, we ambao unakaa hapa nani anasema hujajishika? Lazima watu wetu wa bunge wasimame na hao watu lazima wasimame na sisi, na lazima pia tusimame na Raila Odinga. Na Raila Odinga ni baba yetu. Hata Raila Odinga wakati alikuwa anapigana na kina Wamalwa kijana, alikuwa anaambia Oginga, baba, hao watu wanakudanganya, kina Paul Mwito walikudanganya na maseria mingi na kizungu nyingi na hakuna mahali tunaenda. Lazima tuseme ya kwamba iko watu wako na baba, wataki baba akuwe president, wanataka tu akuwe hapo ndio wafanye biashara na yeye. Na mimi sikupinga hata ndugu yangu Maina Njenga, kitu nilipinga ni hii. Last election tulikuwa tuna simu sana wakina Sabina Chege na kina nani Kanini Kega. Saa hii wakina nani wanatusumbua saa hii? Si ni Sabina na Kanini Kega? My friend, wanabunge ndio walianza hii revolution na sisi tuko ready. Raila Odinga lazima akuwe president. Kukuwa president yake lazima pia tusimame ni ukweli. Ni kweli si kweli? Nikimalizia, mimi nasema hivi mandugu zangu na watu wa kamera, please, si kila kitu mnaweka kwa media. Mtu akikuja, ukishaona mtu anashika pesa mingi na hata sura yake hizi change, huyu ni mtu abnormal. Huyo ni mtu abnormal. Unaona? Si eti nyinyi pia mnakaa nini? Juu saa zile mimi nataka niwaambie, wakati nilishikwa na CID, wacha niwaambie nyinyi watu wa media. Wakati nilichukuliwa na CID nikienda Nairobi nikarudishwa huko nini, niliitwa nikaambiwa niseme manyumba zenyu. Niliulizwa nikaambiwa hao mamedia zenyu wakina Mtembei wanakaa wapi? Hii mimi sijui Swift sijui nini wanakaa wapi? Kama ningekuwa muoga, mimi nilisema kazi yangu ni kuaddress mambo ingine ya media, mimi sijui mahali wanafanya nini, wanakaa. Kama ningekuwa mjinga na nikuwe muoga, sinasema kushikeni humo kwanza, naita mmoja kuja mahali fulani, wewe unashika utatoa huyu. Unaona? Kwa sababu huyu jamaa aligross ago akakuja hapa hajashikwa hata amewekwa suspect, ndio maana anaongea tu. So watu wa media nyinyi pia lazima mkue, iko vitu mnaweka na vitu muweki. Kwa sababu sasa mnaweka hizo vitu watu wanaona kwamba hatuna umoja. So mimi naambia watu wa bunge, tushikaneni na tukue pamoja. Lastly, niliona dada yangu Winnie Odinga akisema ya kwamba anaweka nini hiyo paybill ikuwe ya wanabunge yote. Ya kwamba mwanabunge yote akipata shida anaweza fanywa nini? Anaweza tolewa, isikuwe ni ya Gaucho peke yake. Ikuwe ya kwamba Ken akipata shida, mjukuu wa bunduki akipata Ken shida, Kimbikimbi hata Majoni akipata shida, wanaweza pata vile tunavyo nini, wanatolewa. Lakini mimi naambia wana wabunge, please ongeni na ndugu yetu Okanga ya kwamba time akakuja akasema ya kwamba iko mtu alimsomea ya kwamba amevaa nguo ya PK. Mimi ndo nilisema asifiche, mimi nilimuuliza kotini, ndugu yangu, tuko kwa koti, umevaa nguo ya mtu eti PK Salasya, sijui nani nyuma, sijui nini. Nikamuuliza kwani wewe ni billboard? Kwa sababu tuko kotini. Tuko kotini, unaona? Eti hiyo sasa naona ni kama nimeongea mbaya. Billboard inalipwa. Na billboard ni pesa mingi sana. Kwanza yeye anafaa alipwe pesa mingi kwa sababu yeye ni billboard ambayo inatembea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Anafaa alipwe pesa mingi. Na mimi nasema ya kwamba wanabunge lazima tusimame na watu wetu. Wangapi wamekubaliana na mimi ya kwamba lazima tusimame na watu wetu? Yeah.